Watu hujiuliza maswali, kwa nini hii Qur'ani ndio kitabu pekee duniani kinachoweza kuhifadhiwa chote? Kwa maana kwamba neno kwa neno, kifungu cha maneno kwa kifungu kingine cha maneno, aya kwa aya, kuanzia mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho, unakuta kijana mdogo tu wa miaka 7 amehifadhi yote. Kwa nini isiwe vitabu vingine? Kwa nini? Hapa kuna muujiza mkubwa ambao Allah Tabaraka wa Taala tayari kaubainisha ndani ya Qur'ani karne ya 7. Ukitaka kuelewa hichi ninachokisema hiki kwamba inawezekana kuhifadhi Qur'ani pekee, sio kitabu kingine chochote, jaribu tu kuchukua mfano mdogo. Hebu chukua kitabu chochote ambacho kinasomwa na watu leo hii duniani, mathalani vitabu hivi maarufu, chukua kitabu cha labda Nyambari Nyangwine, alafu kihifadhi kile kitabu kama utaweza. Na kuhakikishia kwamba hutaweza. Kwa nini? Ni kwa sababu mpangilio wa kitabu hiko hauendi sambamba na namna ubongo na moyo vinavyofanya kazi, namna ya zile seli za moyo, seli za ubongo zinavyofanya kazi ni sawa na namna ya mpangilio wa Qur'ani ulivyo. Ndio maana inawezekana kuhifadhi Qur'ani, lakini haiwezekani kuhifadhi kitabu kingine chochote juu ya uso wa ardhi hii, chote neno kwa neno mpaka mwisho. Na ikawa kwamba unamwambia mtu akusomee labda ukurasa fulani, au labda unamsomea mtu alafu yeye anaendelezea kusoma. Haiwezekani kwa vitabu vingine vyote haviwezekani isipokuwa Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani muundo wake wa kuandikwa, wa kushuka kwake na kuandikwa, unakwenda sambamba na mpangilio ama na ufanisi ama ufanyaji kazi wa seli za ubongo na moyo. Kwa sababu hizi seli za ubongo na moyo zinafanana kiasili. Na hapa kuna muujiza mwingine ambao umebainishwa ndani ya Qur'ani, ambao leo hii kwetu ni muujiza, tutautaja baadaye. Lakini hapa tunazungumza hivi, seli za ubongo na moyo zimejengwaje na Allah? Zipo hivi, zipo kwenye mfumo kama wa kamba. Na ilivyo ni kwamba utafiti katika tiba ya neuroscience, sayansi ya neurolojia, sayansi ya seli hizi, unaonesha kwamba seli moja, kwa maana ya kamba moja, ili ifanye kazi inabidi ipashane habari na kamba zingine takriban 10,000. Kwa maana kwamba seli moja inakwenda kucommunicate, kuwasiliana na seli zingine takriban 10,000 ili itoe mazingatio ya taarifa hiyo ambayo imeibeba. Kwamba umesema neno fulani labda mfumo wa uzazi, hiyo ni taarifa itabebwa na seli moja. Hii taarifa inatakiwa iende kwenye ubongo na kwenye moyo, iende ikaungane na taarifa zingine takriban 10,000 mbalimbali ili itoe mazingatio ya huo mfumo wa uzazi ambao umeutaja. Sasa Qur'ani iko hivi, katika sura ya 39 aya nambari 23, Allah anasema Qur'ani hii, anasema vijenzi vyake ama vijenzi vya Qur'ani, vipande vya Qur'ani ni mutashabiha mathania, kwa maana kwamba vinafanana na vinajirudia rudia. Yaani ni vyenye kufanana na vyenye kujirudia rudia. Vipande vya Qur'ani ni maneno ya Qur'ani, ni vifungu vya maneno vya Qur'ani, lakini kadhalika ni aya za Qur'ani. Hivi ni vipande vya Qur'ani. Sasa Allah anasema vinafanana na vinajirudia rudia katika muundo tofauti wa kilugha ama muundo ule ule wa kilugha. Huu mfumo unatoa nafasi kwamba mtu mmoja ukisoma aya moja ya Qur'ani ama ukisoma kifungu fulani cha Qur'ani, kadiri utakapokuwa unaendelea kusoma sura za Qur'ani ama aya za Qur'ani, kile kifungu kitakuwa kinatokeza sehemu nyingine katika muundo ule ule ama muundo tofauti wa kilugha. Maana yake ni kwamba taarifa ya aya moja ikiingia kwenye seli hizi itakwenda kupashana habari na taarifa zingine za Qur'ani ambayo tayari zimekwisha somwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna pairing, kuna maana, kwa maana kwamba kutakuwa kuna compatibility, mlandano wa hizi taarifa. Taarifa moja inaweza ikawasiliana na taarifa zingine kwa takribani idadi ya zaidi ya 10,000. Kwa hiyo kumbe mwenye kuisoma Qur'ani kwa maana ya kuhifadhi aya zake zaidi ya 6,000, ukisoma aya moja, hii aya moja inapata aya zingine ama inapata vifungu vya maneno vingine ama maneno mengine ambayo yanafanana na hii aya, ambayo yanafanana na hii aya au yanashabihiana hii aya kwa muundo wa kilugha ule ule ama umetofautiana kidogo sana, kiasi ambacho ni rahisi hii aya moja ambayo umeisoma ama kifungu cha maneno ambacho umekisoma ama neno ambalo umelisoma kutoa mazingatio ama kukumbuka. Na ndio maana leo hii katika mashindano ya Qur'an tunaona mwanafunzi anasomewa aya moja kutoka kwenye sura fulani ya Qur'ani, anaweza akaendelezea kusoma. Hii inawezekana ni kwa sababu ile aya moja tayari kuna taarifa zingine ambazo zinaunga kwenye ile taarifa ya Qur'ani, taarifa ile aya. Kwa sababu ili ikumbukwe ile taarifa, ipate mazingatio, Ni lazima ipashane habari na taarifa zingine takriban 10,000. Kwa aliyesoma Qur'ani kwa maana ya kuhifadhi, atakuwa na vipande vingi vya Qur'ani ambavyo ni mutashabiha mathania, kwa maana kwamba vinajirudia na vinafanana takriban, kiasi ambacho aya moja itaunga kwenye taarifa zingine za Qur'ani ambazo zitachangia kueleweka kwa ile aya moja ama kukumbuka kwa aya zingine zinazofuata. Huu ndio mfumo wa Qur'ani ambao unakwenda sambamba na mfumo wa kuandikwa kwa mfumo wa kuumbwa kwa seli za ubongo na moyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huu ni muujiza mkubwa ambao haupatikani kwenye vitabu vingine vyote, haupatikani. Hakuna kitabu chochote katika uso wa ardhi hii ambacho kimepangiliwa ama kimeandikwa katika muundo ambao unakwenda sambamba na muundo huu wa ubongo. Hakuna. Na ndio maana haiwezekani kuhifadhi kitabu kingine chochote kama tulivyosema katika namna ambayo unaweza ukakisoma kile kitabu neno kwa neno. Akitokea mtu mwenye uwezo huo, ina maana huyo ni mtu ambaye Allah amempa uwezo binafsi, uwezo wa kipekee. Maana Allah ameumba katika namna ambayo yeye ameamua kuumba kwa namna anavyotaka yeye. Kuna watu amewapa capacity ambayo ni beyond capacities, juu kabisa ya uwezo wa watu wengine walio wengi. Wapo hao magenius ambao ugenius wao umekwenda mbali zaidi kiasi ambacho anaweza akahifadhi to the maximum, kiasi ambacho ni sio hali ya kawaida. Sasa chukua hii normal brain ya kawaida, hawa watu wa kawaida ambao ndio common people wenye intelligence ambayo ni ya kawaida, kwa maana kwamba magenius wale wa kawaida, hamna mtu mwenye uwezo wa kuhifadhi kitabu chochote kile neno kwa neno akakusomea neno kwa neno. Leo hii tukichukua Qur'ani tukatoa hata harfu moja, watu watajua, waliohifadhi Qur'ani watajua kwamba hapa kuna harfu imetolewa. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo huu ambao Allah ameziumba bongo zetu na nyoyo zetu, ambapo ni takriban sawa na namna ambavyo ameipangilia Qur'ani. Sasa kuona hii Qur'ani imeandikwa zamani kabisa, imeandikwa takriban kabla ya uumbaji wa mbingu saba na ardhi. Kwa maana kwamba wakati Allah anaanzisha uumbaji wa mbingu saba na ardhi, aliamrisha kalamu iandike nini kitakuwepo katika mbingu saba na ardhi. Kalamu ikaandika, ikiwemo Qur'ani iliandikwa kipindi hicho. Ndio maana Qur'ani imebainisha kwamba yenyewe ni kitabu ambacho kimehifadhiwa kwenye Lauhil Mahfudh. Hili ni eneo maalum, ni kama daftari maalum, daftari mama ama ubao mama ambao umehifadhi taarifa za kila kitu kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu. Sasa Qur'ani iliandikwa kipindi hiko ni takriban miaka 50,000 kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallama, takriban miaka 50,000 kabla Allah hajaanza uumbaji wa mbingu saba na ardhi. Ndio Qur'ani imeandikwa kipindi hicho. Lakini sisi tumeumbwa juzi tu hapa. Lakini bongo zetu zimejengwa katika mfumo ambao ni takribani sawa na mfumo wa kuandikwa kwa Qur'ani. Huu ni muujiza mkubwa ambao leo hii dunia inashuhudia kwa Qur'ani hii. Na huu ni uthibitisho kwamba Qur'ani si maneno ya mwanadamu, bali ni maneno ya Allah Tabaraka wa Taala aliyemuumba huyu mwanadamu. Huu mfumo ambao tumebainisha, huu mfumo wa mpangilio wa Qur'ani, zile aya za Qur'ani pamoja na huu mpangilio wa hizi seli za ubongo na moyo zinavyofanya kazi, yani imekuwa ni mfumo ambao unalandana, kwa maana kwamba kuna compatibility, kuna kulandana, kwa sababu aliyemuumba mwanadamu huyu Allah ambaye tunamzungumzia hapa, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu saba na ardhi, ndiye aliyeandika Qur'ani. Kwa hivyo basi yeye anamjua vizuri huyu mwanadamu aliyemuumba, anamjua kwamba kitabu changu hiki ambacho nampelekea kama mwongozo wake wa mwisho, ufunuo wangu wa mwisho kwao, uendane sambamba na namna nilivyomuumba seli za ubongo wake, seli za moyo wake, ili iwe rahisi kwake kufanyaje, kuihifadhi na kuielewa na kupata mazingatio yake. Kwa hiyo ni ushahidi mwingine. Ingelikuwa kwamba hii Qur'ani haina muundo huu na haiwezekani kuwa hivi, ina maana kwamba tungesema hii sio ya Allah. Lakini kwa sababu ni ya Allah, ni ya Mola mlezi wa mbingu saba na ardhi aliyemuumba wanadamu, ametuonesha ishara hapa kama yeye ndio kaiteremsha hii Qur'ani, kwamba muundo wa kuandikwa kwake unafanana na muundo wa ufanyaji kazi wa seli zetu za moyo na za ubongo. Chukulia mfano, fundi anatengeneza gari. Ina maana yeye analijua hilo gari, atalitengeneza katika namna ambayo ni kwa mujibu wa yeye anavyotaka, kiasi ambacho ukilichunguza lile gari utakuta lina signature, linaashiria ni takriban, ukienda kuangalia magari ya Nissan, magari sio ya nini, yanakuonesha kwamba muundo huu wa utengenezwaji wa gari hili ni hawa ni Nissan, hawa sio ni nani.
Kwa hivyo Allah amemuumba mwanadamu, anamjua, na ndio maana tumeona hapa kwamba ameiandika Qur'ani kabla ya kumuumba mwanadamu, na alipokuja kumuumba mwanadamu akamuumba kwa mfumo ule ule wa kuandikwa Qur'ani. Kwa hiyo hii ni ishara kubwa sana katika nyakati zetu hizi za sasa kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na wameteremshiwa umma huu wa mwisho, umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba ndio umma wa mwisho na ndio kitabu cha mwisho.